Dozen Selection.
Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo, ikiwa ni msimu wa pili tangu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani katika tukio hili kubwa kabisa la tuzo za muziki. Na leo tutazindua mwongozo wa tuzo za muziki nchini. Niwashukuru wadau kwa sababu kama mnavyofahamu sekta yetu hii ya sanaa ni moja ya sekta kubwa kabisa ulimwenguni. Na mimi lazima niwashukuru wadau kwa sababu tulipoingia wenzetu, baadhi ya watendaji wenzetu walikuwa na hofu kidogo na kasi tuliyokuwa nayo. Lakini nikawaambia ukweli, huwezi kuacha alama bila kufanya kazi kwa bidii. Ni lazima uchape kazi kweli kweli. Kwa hiyo lazima niwashukuru wakurugenzi. Ninajua wapo ambao nimewagusagusa wakati wa kufanya maamuzi, lakini ilikuwa lazima tufanye hivyo ili tuweze kupiga hatua. Na ndio maana katibu mkuu amesema hapa, Saidi Yakubu, kwamba sekta yetu imekuwa sana, lakini kukua kwa sekta yetu kutategemea sana na utendaji wetu. Kukua kwa sekta yetu, kama tunataka tuzifikie zile ndoto ambazo rais wetu anazo, kama tunataka tuzifikie zile ndoto ambazo viongozi mbalimbali wanazo, ni lazima tufanye kazi kwa bidii. Wale ambao wanaandika waandike kwa bidii. Wale wazalishaji wa muziki wazalishe kweli kweli. Lazima tufanye kazi usiku na mchana ili tuweze kulifanikisha hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu huu ni msimu wa pili tangu tumeanza uzinduzi wa tuzo hizi, na tunakiri kabisa kwamba uzinduzi wa tuzo za muziki ulileta faraja kubwa kwa wasanii. Katibu mkuu amesema Dr. Hassan Abbas kwamba wapo wasanii waliolala na tuzo hiyo, tuliona mpaka kwenye mitandao, lakini pia wapo wasanii ambao walikuwa wamelala, baada ya uzinduzi wa tuzo waliamka na tukaona kazi zao nzuri sana. Na mimi niwapongeze wasanii kwa vipaji walivyonavyo na namna ambavyo wameendelea kufanya kazi kwa bidii kukonga nyoyo za Watanzania. Lakini nichukue fursa hii pamoja na kwamba leo tunafanya jambo hili limekuwa la ghafla kidogo, kwa sababu hata mimi sikulifahamu na wasaidizi wangu wameniambia hapa kwenye ukumbi. Lazima tuseme kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Tumeweza kufanya mapinduzi kwenye maeneo mengi. Tumeweza kuleta mdundo, tunasema mdundo wa taifa, na mambo mengi ambayo tumeyafanya. Lakini ili tuweze kupiga hatua, tunahitaji yale ambayo tumekwisha yaanzisha tuweze kuyaendeleza kwa kasi ile ile bila kurudi nyuma. Kwa sababu tuliposema kwamba wasanii wetu na wadau katika sekta hii wana majina makubwa sana, lakini majina yao hayaakisi maisha tunayoishi. Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia yale majina yaweze kukizi namna ambavyo wao wanakuwa na mchango kwenye jamii, kwenye taifa letu, ni lazima tuwasaidie. Sisi kama serikali ni lazima tuwasaidie wadau wetu katika sekta ya sanaa. Na ndio maana tukasema lazima tupambane kuhakikisha kwamba tumebuni mambo mbalimbali. Na lazima tuseme kwamba unapokuwa kwenye nafasi yoyote ni lazima uwe mbunifu. Lakini pia unapokuwa kwenye nafasi yoyote ni lazima uwe tayari kuwasaidia wale ambao umewekwa pale kuwasaidia. Kwa hiyo kwa wale ambao tutaendelea kuwepo, niwaombe sana sana ule uheshimiwa muweke kando na mjitoe kwa ajili ya Watanzania. Ukisema upige tu tai muda wote, usipokee simu za wadau, usiwasikilize wadau, hatutaweza kufanya mapinduzi. Hatutaweza kufanya mapinduzi kwenye sekta zetu. Kwa hiyo ni lazima tujitoe muhanga, kwa sababu Watanzania bado wanatuhitaji sana tuwasaidie. Kuna vijana wana vipaji sana sana, lakini hawana uwezo wa kwenda studio. Kuna watu wana vipaji hawana mtu wa kuwashika mkono. Nani wa kuwashika mkono? Sisi serikali ndio chombo kikubwa. Sisi ndio tumepewa mamlaka ya kuongoza nchi. Kwa hiyo hatuna namna, ni lazima tuwashike mkono. Kwa hiyo niwaombe wadau katika sekta hii. Ninaamini kwamba katibu mkuu mteule ana uwezo mkubwa sana, wala sina shaka na uwezo wake. Lakini wasaidizi waliobaki, Temu na wengine, Emmanuel Kilonzo na wengine wengi, uwezo wenu na ufahamu, uwezo mkubwa sana.
Pamoja na kwamba sekta yetu ilikuwa nyuma kidogo katika mambo hasa kibajeti, lakini mliweza kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnaikwamua sekta hii. Na mimi niliwaambia kwamba bajeti isiwe kigezo cha kutufanya turudi nyuma. Bajeti, kama bajeti yetu ndogo, tutumie bajeti, udogo wa bajeti kujiongeza. Tumia changamoto zako ulizonazo kama fursa. Kwa hiyo niliwaambia wasaidizi wangu kwamba tutumie changamoto ziwe za kibajeti, changamoto za ukosefu wa mambo mbalimbali, tuzitumie changamoto kama fursa. Na ninaamini iwapo kila Mtanzania ataamua kutumia changamoto alizonazo kama fursa, taifa letu litapiga hatua sana sana. Hatutakuwa na sababu ni kwa nini turudi nyuma kama taifa. Kwa hiyo mimi niwashukuru wadau katika sekta hii. Ninajua kuna wakati tulitumia nguvu sana katika kubadilisha mambo kwenye sekta zetu. Kuna wakati tulifukuzana, upo wakati tulihamishana, lakini hayo yote ni kwa sababu tulitamani sana tuone sekta yetu inapiga hatua. Na mimi nimefurahi tu kwamba tumetekeleza mambo mengi. Leo hii tumefanya uzinduzi wa kukabidhiana ujenzi wa arena. Maana yake ni kwamba kwa mipango tuliyojiwekea katika wizara hii na wasaidizi ambao tunao na ambao wataendelea katika tuzo za mwakani zifanyike katika arena ambayo itakuwa ni ya kisasa kabisa hapa Afrika. Hakuna. Tulipokwenda kule Hollywood tukajionea moja ya arena bora kabisa kule Marekani. Na mimi nikatamani ile arena niliyoiona pale Hollywood tuishushe hapa Tanzania. Na ninaamini inawezekana. Kwa hiyo kwa sababu tayari tumekwisha kabidhiwa eneo, ninaamini kabisa ndani ya miezi 10 au miezi 8 basi tutakutana siku moja na sisi mkitualika katika arena bora kabisa Afrika ambayo hakuna na inapatikana Tanzania. Ni lazima tumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia kwa kuyafanya haya yote makubwa mazuri kwa Watanzania. Lakini pia si arena tu. Mchakato wa ujenzi wa arena utakwenda sambamba na ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira. Kwa wale waliopata bahati ya kwenda kule Uingereza pengine wamejionea ule uwanja wa Emirates wa Arsenal wenye viboksi, wenye nini, mzuri kabisa. Na mimi nilipokwenda kuangalia ule uwanja nikatamani kwamba uwanja ule ukija Tanzania utapendeza sana. Pengine Afrika tutakuwa na uwanja mzuri kama uwanja ambao tutaujenga pale Dodoma utakaochukua watu karibu 60,000. Na pengine uwanja ule unaweza kukamilika ndani ya miezi 18 kwa sababu tumekwisha kamilisha hatua zote. Kwa hiyo ninaamini mapinduzi haya katika sekta zetu yatategemea sana kujitoa kwetu. Mapinduzi katika sekta zetu yatategemea sana ufanyaji kazi wetu. Tusiweke visingizio. Mheshimiwa Rais ametupa mamlaka ya kufanya kazi na ametutaka tufanye maamuzi. Kwa hiyo ukiona mtu anaweka visingizio, huyo hataki kubadilika. Kila mmoja amepewa nafasi ya kufanya kazi. Kama ni mkurugenzi, fanya kazi kwenye eneo lako. Kama ni katibu mkuu, fanya kazi kwenye eneo lako katika kuleta mapinduzi. Na sisi kwenye nafasi zetu tumepewa nafasi ya kufanya kazi kwa bidii, kuwa wabunifu pengine kuliko sisi, lakini sisi imekuwa bahati, Mwenyezi Mungu ametuchagua kwenye nafasi hizi ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ujumbe wangu, kila mmoja wetu akafanye kazi, kila mmoja wetu aongeze ubunifu, kila mmoja wetu yule aliyelala aamke, kwa sababu hakuna wakati wa mabadiliko kama wakati huu ambao serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatuunga mkono kwa hali na mali. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu kwa kuwa tukio la leo ni tukio la uzinduzi. Niseme tu kwamba baada ya kusema maneno haya.